Mtoto wa miaka 17, jina limehifadhiwa, anayedaiwa kukatishwa masomo akiwa darasa la sita kisha kuozeshwa amenusurika kifo baada ya kudaiwa kushushiwa kipigo kizito kwa madai ya kuchelewa kupata ujauzito, tukio ambalo linadaiwa kutekelezwa na aliyemuoa. Mwanafunzi huyo ambaye ni mkazi wa wilaya Monduli mkoani Arusha anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa Mount Meru mkoani Arusha baada ya kuokolewa na Wasamaria wema kwa ushirikiano wa shirika la kupinga ukatili wa kijinsia la MEMUTE.
Kwa maelezo ya mamake mzazi, amesema binti huyu tangia mwaka jana alitolewa, amekatishwa masomo akiwa darasa la sita. Walisema alipelekwa kwa mganga wa kienyeji, wakaenda kumfunga ili mtoto akatae shule. Ndipo alipokuja kulazimishwa kuolewa. Mume anasema kwamba binti huyu anakwepa majukumu, anakataa kuolewa. Kwa hiyo ndipo alipoenda kumfungia mti na mtoto amepigwa, ameumizwa sana. Tunasikitika na tunalilaani katika hizi jamii za pembezoni. Watoto wa kike wanapitia changamoto kubwa sana.
Tukio la ukatili wa mwanafunzi huyo linadaiwa kutokea tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2024 ambapo alifungwa kwenye mti kabla ya kutendewa unyama huo ambao umemsababishia majeraha makubwa katika sehemu mbalimbali za mwili wake.
Binti kafanyiwa ukatili ni kitendo ambacho hakikubaliki, na jeshi la polisi linachukua hatua, kwa sababu tumekuwa tukitoa elimu kwa jamii dhidi ya kuwalinda watoto na haki za watoto. Kwa hiyo kitendo hakikubaliki, na msemo wa jeshi la polisi litahakikisha mtu aliyefanya hiki kitendo anafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Tumeweza kushughulikia hili jambo, tumekaa tukazungumza, lakini namna ya kumpata mhusika tumekosa, lakini kwa jitihada za serikali, wakati tunaendelea kumtafuta mhusika, tumewabana ndugu zake watatu, ndugu wa mhalifu ambao wako chini ya ulinzi ili tuweze kumpata mhusika. Ilikuwa tunapambana mara nyingi kwa kutumia sheria kuwabana, na pia tunatoa elimu kwa wanajamii kuacha kujichukulia sheria mkononi, hasa za kuwatandika wanawake kama namna hiyo. Ni kweli utamaduni wao ndio ulivyo, lakini tunajitahidi kupambana kuzuia hiyo hali.
Kulingana na watetezi wa haki za watoto, wanasema kwamba tukio hilo limesukumwa na utamaduni wa wananchi wa jamii ya kifugaji ya Wamasai kuchukua mahari ya watoto wa kike wakiwa bado wadogo, ambao wakati mwingine mume akishamaliza mahari anaruhusiwa kumchukua binti na kukaa naye kwa maelezo kwamba anaendelea kumlea mwenyewe kwani ni mali yake. Kutoka hapa katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha, langu jina ni Profit Manga.